Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shamsa, yani Shamsa Ford na Mange wa Kimambi. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Shamsa ambayo anasema ya kwamba yeye usichana wake umetolewa mwaka 2017, yani majuzi juzi tu hapa. Lakini yeye dada wa taifa amekuja na kumvua nguo baada tu ya kuposti video hii hapo. Tunukuu alichokiandika dada wa taifa, tukirejea tutatazama moja ya video hiyo ambayo Shamsa alikuwa anaizungumzia. Alikuja akasema hivi: dada Shamsa, kwa nini unajidhalilisha hivi maskini? Shamsa, kwa nini unajidhalilisha hivi maskini? Wasanii siku hizi kujitoa akili kwenye media ndo wameona sifa. Kila msanii anataka kuwa Gigy Money. Gigi atabaki kuwa Gigi, nyie wengine hamwezi. Mnaheshimika sana. Mnaheshimika sana. Acheni kujidhalilisha. Sijategemea hizi pumba Shamsa anaweza kuongea. Kwa hiyo Shamsa katolewa bikra 2017, alafu Teli kamzaa lini jamani? Akaweka emoji za kucheka. Huo ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa. Lakini hebu tutazame video hii hapa ambayo Shamsa anafunguka kuwa yeye ametolewa bikra sijui mwaka 2017 na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumza nini.
Hivyo labda watu wasichokujua kuhusu mimi ni kwamba mimi nilichelewa sana kutoa usichana wangu. Yes, mimi nimetoa usichana wangu 2017. Ona mimi ni wavulana watatu tu nimetembea nao.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo Shamsa amefunguka kuwa usichana wake yeye ametolewa akiwa mkubwa sana. Yani ni 2017, sasa hivi ni 2023, kwa hiyo ni miaka 6 tu imepita toka usichana wa Shamsa umetolewa. Lakini waja wao wamekuja wakaendelea kufunguka na kila mmoja akizungumza la kwake, ni kwamba ni kujizalilisha sijui nini na nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huenda ni movie inaandaliwa, tutajuaje? Huyu ni bibi kashajizeekea, ona anataka kurudi mjini kwa nguvu. Lakini huyu hapa alikuja akasema, maskini Shamsa, ndo umeamua ujizalilishe hivyo, sikutegemea, nilikuwa na kuheshimu sana, kuanzia leo sikuheshimu tena, na kuweka kwenye group la Gigy Money. Lakini huyu hapa alikuja akasema, dada Mange, wanyoshe hawa, tafuta hata connection zao, maana huwa wanajilizaliza sana. Ona maneno kama hayo. Akumbuke mtandao, video hii inaishi kwenye mtandao na haitafutika kamwe mpaka uzee wake. Ona kujizalilisha bure. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wanajizalilisha kwa vijisenti vidogo vidogo, kama hapo amepewa nini? Kwa nini asingeacha kuzungumzia swala kama hilo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli, eti huyu ni kioo cha jamii, eti huyu ni kioo cha jamii jamani. Da, tukaeni kwa kutulia, Bongo hamna kioo cha jamii. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kashajizeekea akae kwa kutulia tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, itakuwa ni movie hiyo inaandaliwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema huenda anazungumzia usichana mwingine. Oh, usichana gani tena huo jamani? Huenda anazungumzia usichana mwingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, je, Paula yeye atasemaje jamani? Kama wewe ni 2017, maana Paula ameanza kudeti na wanaume, wewe bado? Kwanza hapo ni cheke. Hapo Paula ameanza kudeti na wanaume, Shamsa ambaye ni kama mama yake, yani analingana na mama yake. Yeye alikuwa bado, lakini Paula alikuwa kashaanza kudeti na wanaume. Hebu hapo kwanza nicheke. Lakini hawa mastaa wetu jamani, ndio maana hata Bongo Movie haiendelei kwa sababu ya upuuzi huu wanaoendelea kufanya.
Jenga pesa yake complete, akaweka emoji ya kucheka.
Wao wanaongea wanadhani ni sifa, lakini maneno haya yanaishi na watoto wetu wanaendelea kuyatazama.
Anyway, tunamtakia kila la heri afanikishe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mama angekaa tu kimya kuliko kuongelea hili swala.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anaumwa uwazimu huyu, akaweka emoji za kucheka.
Hii ni tabia ya wazazi kujiongelesha watoto wao wanafanya nini au wanataka kufanya nini, na watoto wenyewe ni mastaa.
Hakika nimecheka sana Shamsa. Unaongelea usichana gani huo jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema de da, Wazazi hamjui tu, sometime mnawatia mikosi kwa sababu sio kila mtu anapenda maendeleo yao.
Sina cha kuongea jamani. Lakini huyu hapa aliweka emoji tu za kucheka akasema, haya mambo jamani, Bongo ukifa kwa stress, Bongo ukifa kwa stress umetaka mwenyewe.
Kuna watu wanawachukia tu bila sababu. Jaribu kukaa na kuwaombea na sio kujionyesha.
Hebu muulize mtangazaji, hebu muulize umri wake, ana miaka mingapi?
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nyie naona mna maneno, kwani kuna limiti ya kujenga?
Utasikia atakwambia ana miaka 20.
Nyie naona mna maneno, kwani kuna limiti ya kujenga?
Umri wa Shamsa ana miaka mingapi? Utasikia anakwambia ana miaka 20.
Lazima kila mtu ajenge muda fulani.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dada wa taifa waonyeshe hawa hawakujui, make wamezidi kujizima data, wamekuwa wakijizima data sana, lakini ukija ukawauliza mara ya pili wanaongea kitu kingine tofauti.
Da aisee, amenikomesha. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, tumetoka mbali na huyo mama Wema anakaa kimya tu, angekaa kimya tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu mama kila nikimuona nakumbuka ile video yake ya shanga zimekatika, akaweka emoji za kucheka, mzigo kama punda nyie, akamalizia kwa emoji ya kucheka.
Lakini huyu hapa alikuja akasema de, nimecheka tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Shamsa, Shamsa gani huyu? Yule wa kitambo kile namuona kwenye movie, mimi bado ni Chali au ni mwingine jamani?
Lakini huyu hapa nataka andika jamani, sasa kusoma hii tuachane nayo.
Itakuwa tu huyu ametumia jina hilo, nahisi ni wa sasa hivi huyu.
Nyie nilikuwa naota tu jamani. Lakini huyu hapa tunamtakia kila la heri Wema Sepetu aweze kufanikiwa na yeye awe na mjengo.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hongera kwa kuutunza usichana wako kwa miaka yote hiyo, ila kwa sasa uko wapi?
Kwa nini amenyanyaswa sana? Mara PCK anataka nyumba yake, mara nani atatangatanga mpaka lini?
Hongera kwa kuutunza usichana wako kwa miaka yote hiyo, ila kwa sasa uko wapi?
Ni bora tu ajenge.
Lakini huyu hapa alikuja akasema de, hakika nimecheka sana jamani.
Lakini huyu hapa alikuja akasema de, mama umenifurahisha sana, lakini haikupaswa uongee public kwa sababu ndio anaanza kuta hata jiwe moja hamna.
Lakini huyu hapa amechizi nini? Hebu mpelekeni Milembe akapimwa akili. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa ndio wehu wanaotembea barabarani na walioko Milembe sio wehu.
Ndo alikuambia tu ana mpango wa mwaka huu kuanza kujenga. Wewe na kielele chako umeshatoka na kuzungumza.
Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kweli hiki ni kioo cha jamii.
Lakini huyu hapa alikuja akasema de, hakika Wema Sepetu ndo anaanza kujenga, miaka yote hiyo alikuwa wapi jamani?
Watoto wetu na sisi wenyewe tunajifunza nini kutoka kwako? Kioo cha jamii, inabidi ujifunze mambo ya kuongea, sio kila jambo ni kuongea tu.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hakika tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na ujenzi wake na afanikiwe kwa kile analoliwaza.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.
Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba tunakupenda na tunakuombea utafanikisha tu huo mjengo wako, tunausubiri kwa hamu na uwe ni mjengo wa maana, sio kamjengo.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Lakini kama huja subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.
Lakini huyu hapa alikuja akasema najua na Chibaba nguvu yake hapo ipo, siku akiachana ndo tutajua yote hayo, nani ametoa wazo na nani alitoa pesa ya kujenga. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba de, yetu macho tulishaambiwa mengi sana, lakini mwisho wa siku hatujawahi kuona hata moja likikamilika. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.